Naam, tukigeukia tena ama kuendelea na masala ya elimu ni kwamba vyuo vyote vikuu vimetakiwa kutoa barua mpya za mwaliko kwa wanafunzi, kwani barua za awali zilikuwa na kasoro kwenye karo. Katibu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala anasema hatua hiyo itasaidia vyuo kufafanua kiasi cha fedha mzazi anastahili kulipa badala ya karo nzima iliyojumuisha fedha zilizopaswa kufadhiliwa na serikali. Mwanahabari wetu Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
A meeting is pursuant.
Wawakilishi kutoka Wizara ya Elimu waliokuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu
Good morning. My name is Rose Wanjohi, Clerk Assistant attached to this committee.
walijipata mashakani walipotakiwa kutoa maelezo zaidi kuhusu usajili wa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu pamoja na ufadhili wa masomo yao.
This question goes to the CEO, KUCCPS. There has been a scenario where most students don't apply for university courses and they prefer to apply for the Kenya medical programs. What are you doing about it so that there is a balance?
Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu ulikosolewa na wabunge walioibua maswali kuhusu mfumo uliotumiwa kuwaweka wanafunzi katika makundi tofauti kwa ajili ya kuwapa msaada wa karo na mikopo ya kufadhili masomo yao.
Did we as a country rush into this new funding model? Many children of peasant farmers in this country are claiming that the DUC model, the differentiated unit cost that was initially there, is working better than the current new funding model.
Mfumo huo mpya unaangazia zaidi uwezo wa wanafunzi kugharamia masomo yao. Gharama ya kozi aliyochagua mwanafunzi pia inazingatiwa, jambo ambalo lilipelekea vyuo vikuu kuwatumia wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu barua zilizokuwa na karo yote ya kozi zao. Wabunge wakisema hili lilisababisha wanafunzi wengi kuamua kutojiunga na vyuo hivyo kwa sababu ya karo hiyo ya juu.
Question is, where are these 47,000 students? Is it that they were scared because of the fee proformas that were issued to them? Because, Bwana Chair, 47,000 students not availing themselves for university, when you know these are boys and girls who are so eager to learn, so eager to take a course. I don't imagine that all these went to private schools, private universities. I can't imagine that all these went to TVETs. Something somewhere must have happened that resulted into them.
Wabunge sasa wakiitaka Wizara ya Elimu kuchukua hatua za haraka.
Withdraw the letters, have the admission letters with the household fees to the parent before the students now report in September. So between now and maybe 1 month to come.
I will direct universities to withdraw the letters.
Aidha, suala la serikali kutotoa shilingi bilioni 29 kwa taasisi za elimu ya juu lilizungumziwa, kucheleweshwa kwa fedha hizo kukiwaathiri pia wanafunzi.
In scholarship, loans and loans disbursement also affect the students who depend on the funds for purposes of their upkeep when they're in school.
Wizara ya Elimu imeahidi kuangalia tena taratibu zilizotumia kuwaweka wanafunzi katika makundi hayo ya ufadhili wa masomo, hatua hii ikitokana na jinsi mfumo huo ulivyotumika kwa mwaka mmoja uliopita. Brenda Wanga, Runinga ya